Nikapata wokovu tena.
Siku njema. Siku teule. Nikafuata napo shirika pole pole. Vikelekele. Vikelekele. Muti iko hapa. Nataka kujua. Sasa na tafadhali kusia. Makale. Makale. Kuja. Angalia huku. Wewe pita huku.
Mungu aliye hai, nakupenda Bwana, jambo lako Bwana, neno lako Kristo Mtakatifu limekamilika kulingana na jinsi vile Bwana ulinena. Asante kwa ile hekalu Yesu Kristo nalikabidhi mkononi mwako, utazidi kulitakasa Kristo Mtakatifu na kuliongoza. Kazi yote uliyofanya Bwana Yesu ilifanywa chini ya miguu yako. Tunakuhitaji Bwana Yesu, uzidi kuwaongoza. Kwa Yesu naomba hata na kuamini.
Twende.
Imarani kama mlima Zayuni, hawatatingizika milele daima. Wasimamao imarani kama mlima Zayuni, hawatatingizika milele daima. Wasimamao imarani kama mlima Zayuni, hawatatingizika.
Vikelekele, vikelekele, vikelekele. Amukula wa mama. Vikelekele nyinyi.
Bwana Yesu asifiwe. Tuna furaha isiyo na kifani. Tuangoja kuingia ndani. Hata mimi nangoja kuingia ndani. Kuingia ndani utaanza kusmile ama utaanza kucheka? Utaruka ama utaketi? Utaketi. Mimi nitaruka sana. Hapa siku ya leo kwa kuweka, tumekusanyika hapa siku ya leo kuweka wakfu jengo hili liwe nyumba ya Bwana Mungu. Tuna matumaini Mungu aliweka mioyoni mwenu na kuongoza mawazo yetu na kutia nguvu mikononi yetu kulijenga kanisa hili. Hali kadhalika roho yake ilikeuza mioyo yetu kuleta matoleo ya shukrani kutokana na mali yetu ili itumiwe kwa ajili ya utukufu wa Mungu, wokovu na baraka kwa wanadamu. Walichukua nyumba hii ya kupendeza kama kipawa cha upendo wa Mungu kwetu na kwa kizazi chetu. Kulikamilisha kazi hii tuliyoitwa kuifanya. Baba, asante kwa ajili ya mchengo huu na ukabidhi mkononi mwako, utakaso, ulinde, ufunike na damu yako. Kwa Yesu ninaomba hata na kuamini. Fungua milango ya kanisa hili kuwa nyumba ya maombi kwa watu wote kwa jina la Bwana Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amani iwe katika nyumba hii. Wote waingia watokao kuabudu ndani yake. Amani kwao waingiamo na watokamo humo. Amani kwao wapendayo na kwao waliopendalo jina la Yesu Kristo Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Kwaya, kazi ya Mwenyezi Mungu ambaye utukufu unaye na ukuu na uweza na nguvu tangu hata na milele. Sema amen.
Nyimbo za sifa. Nyimbo za sifa sasa.
13:30. Hakika nimekujengea nyumba ya kukaa, iwe mahali pa makao yako milele. Mfalme akageuza uso wake akawabariki mkutano wote wa Israeli, na mkutano wote wa Israeli wakasimama. Akasema, Bwana Mungu wa Israeli ahimidiwe, aliyenena na Daudi baba yangu kwa kinywa chake, akalitimiza kwa mkono wake. Akasema, tokea siku ile nilipowatoa watu wangu Israeli katika Misri, sikuchagua mji wowote katika kabila zote za Israeli ili kujenga nyumba jina langu liwe hapo, lakini nalimchagua Daudi awe juu ya watu wangu Israeli. Basi ilikuwa moyoni mwake Daudi baba yangu kujenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli. Lakini Bwana akamwambia Daudi baba yangu, kwa kuwa ilikuwa moyoni mwangu kujenga nyumba kwa jina langu, ulifanya vema kuwaza hivi moyoni mwako. Lakini wewe hutanijengea nyumba hiyo, ila mwanao atakayetoka katika viuno vyako, yeye ndiye atakayeijenga nyumba kwa jina langu. Basi Bwana amelitimiza neno lile alilonena, nami nimesimama mahali pa Daudi baba yangu na kuketi katika kiti cha enzi cha Israeli, kama Bwana alivyoahidi. Nami nimeijenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli. Na humo sanduku hili limelifanyizia mahali ambalo ndani yake mna maagano ya Bwana aliyoyafanya na baba zetu hapo alipowatoa katika nchi ya Misri. Suleiman akasimama mbele ya madhabahu ya Bwana machoni pa mkutano wote wa Israeli, akaikunjua mikono yake mbinguni, akasema, E Bwana Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe mbinguni juu wala chini, ashikaye maagano na rehema kwa watumishi wako waendao mbele zako kwa mioyo yao yote. Umemtimizia mtumishi wako Daudi baba yangu ahadi uliyomwahidia. Naam, ulinena kwa kinywa chako ukayatimiza kwa mkono wako, kama ilivyo leo. Na sasa, e Bwana Mungu wa Israeli, umfikilizie mtumishi wako Daudi baba yangu ahadi aliyomwahidia, ukisema, hutakosa kuwa na mtu wa kuketi katika kiti cha enzi cha Israeli machoni pangu, kama watoto wako wakiangalia njia zao, ili kuenenda mbele zangu kama wewe ulivyoenenda. Sasa e Mungu wa Israeli, nakusihi ulithibitishe neno langu ulilomwambia mtumishi wako Daudi baba yangu. Lakini Mungu je, atakaa kweli kweli juu ya nchi? Tazama, mbingu hazikutoshi, wala mbingu za mbingu, sembuse nyumba hii niliyoijenga. Walakini uyaelekee maombi ya mtumwa wako na dua yake, e Bwana Mungu wangu. Usikilize sauti ya maombi ya mtumwa wako aombayo mbele zako leo. Macho yako yafumbuke na kuelekea nyumba hii usiku na mchana, mahali hapa ulipopataja ukasema, hapa ndipo litakapokuwapo jina langu, ili uyasikie maombi ya mtumwa wako aombapo akikabili mahali hapa. Usikie dua ya mtumwa wako na ya watu wako Israeli watakapoomba wakikabili mahali hapa. Naam, sikia huko mbinguni makao yako, nao usikiapo samea. Bwana bariki andiko.
Kwaya.
Historia ya kanisa.
Tulia.
Bwana asifiwe. Nitasoma historia ya kanisa letu. Kanisa ilianza kwa msingi wa mtu aliyekuwa mkakamavu na bidii kwa kazi ya kanisa, huduma kwa maombi na kufunga.
Kabla ya hii kanisa alichaguliwa kuwa kwa kanisa la BBM kiongozi wa ujenzi mwaka wa 2008 hadi 2009. Kiongozi wa kikundi cha Dorcas cha Samaria mwaka wa 2010 hadi 2011. Tena alisimamia ibada za maombi kanisani. Alipopandishwa cheo kuwa Deputy Bishop mwaka wa 2012 hadi 2013. Mwaka wa 2013 shida ilitokea kwa kanisa la BBM na kututenganisha na Bishop Meshak Maloba. Kulikuwa na mama mmoja kwa jina Linet, alikuwa amepangia maombi nyumbani kwake akiwa na mtoto aliyekuwa amekataa masomo na alikuwa anavuta bangi. Yeye na watumishi wengine waliokuwa nao hawakuwa na kanisa ambalo wangejiunga nalo kuendelesha huduma. Tukawa na maombi tofauti na maoni tofauti. Mama mtumishi wa Mungu kwa jina Lona Zainabu.
Kelele. Kelele. Viti vya wazi bwana. Simama.
Mama mtumishi wa Mungu kwa jina Lona Zainabu akapendekeza mtumishi mmoja aliyemjua kwa jina James Shiveka kama wangeenda kujadiliana naye. Mchungaji Josephat Mayabi, Vincent Nandwa na Lona Zainabu walimwendea na kuhojiana naye na kukubaliwa. Waliporudi walipanga mkutano wa hadhara kwa boma la mchungaji Josephat Mayabi Jumamosi, ilikuwa tarehe 24 mwezi wa 11 2013. Kesho yake Jumapili tarehe 24 mwezi wa 11 2013 ndiyo kanisa ilipoanza rasmi chini ya mti kwa boma la mchungaji. Tarehe 15 mwezi wa Disemba 2013, Reverend James Shiveka na ofisi yake waliombea kanisa na kiwanja kujenga kanisa. Pastor Josephat Mayabi akaomba kuwa mchungaji. Kanisa likafanikiwa na kujenga kanisa la udongo. Reverend James Shiveka aliombea na kuweka wakfu tarehe 8 mwezi wa 4 2018, na pastor aliombewa. Pastor Josephat Mayabi aliombewa kama pastor na Pastor Orlando Ben kama deacon wake. Kanisa limeendelea na kufanikiwa hadi kujenga huu mjengo tulimo ndani leo, na leo huu mjengo huu unawekewa wakfu. Tumefanikiwa kufungua makanisa mengine 6 kuongeza kwa hili, nayo ndiyo haya: Hatoya FPHC, Kukwini FPHC, Ematawa FPHC, Indangalasia FPHC, Imbibi FPHC na Kibachenje FPHC. Na sisi kama kanisa tunaomba Mungu atusaidie sana, maana kuna vita vingi, na tunaomba maombi kutoka kwa Bishop wetu James Shiveka na watumishi wa Mungu ambao wamekuja leo kutusaidia katika ibada ya leo, na wapendwa wote. Na sisi tungali tunajifunza na tunaomba kujifunza na kufundishwa. Kanisa ni Faith Pentecostal Hope Church Kamasha, na Mungu awalinde wote. Msomaji ni Nora Salisi akiwa Secretary District Secretary wa kanisa. Barikiwe sana.
Pigia Bwana makofi. Uwezo wake wako. Wewe tayari familia. Wewe kuna yuko. Asante kwa mzuri.
Sema amen. Haleluya. Sema amen. Ni shuhuda kwa ajili ya kanisa hili ambalo liko mahali hapa jinsi mnavyoiona siku ya leo ya furaha, siku ya leo ambapo tunabarikiwa, tunainuliwa, ni kwa ajili ya umbali Mungu ametulete. Ni kwa sababu wakati tulipoanza mahali hapa msingi kwa ajili ya neno lake Mungu, hatukuwa jinsi tulivyo hivi leo.
Lakini Mungu ametutoa mahali tulikuwa watu wa kudhihakiwa, tulikuwa watu wa kudhulumiwa, tulikuwa watu wa kutusiwa na kuwekewa mambo mengi. Lakini Mungu alisimama nasi kupitia kwa maombi ya kufunga na kuomba na kutafuta Mungu kila wakati na kumtumaini Mungu na kushikana mikono kwa ajili ya upendo. Na huu upendo na kushikiana mikono na kushirikiana kwa umoja, ndiposa tumefikia mahali tulivyo. Kwa hivyo nashukuru Mungu jinsi alivyotuleta, alitutoa hata kwa vinywa vya maadui. Maadui walikuwa wengi wametunyemelea na midomo na vinywa vyao, lakini kupitia kwa imani na maombi ya pamoja ya upendo tulisimama hadi wa leo tumesimama. Ndiposa mnaona jinsi ibada kama siku ya leo ilivyo. Kwa hivyo ninakushukuru wewe uliyeingia mahali hapa kwa ajili ya ibada, ibada ya furaha, ibada ya kubarikiwa na kuinuliwa, ya kwamba umbali Mungu ametutoa sisi tunafurahia kwa ajili ya siku ya leo. Sema amen. Barikiwa sana. Kwa ufupi, huo ndio ushuhuda wa kanisa. Barikiwa sana Pastor Ben Olendo.
Pigia Bwana makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Lerida Harrison Mbati Wang'ondo. Kwetu ni Mumias, Matawa, Musango, diocese yetu ni Mumias Diocese. Tuna furaha kubwa sana siku ya leo kwa kanisa hili ambalo mtoto amebarikiwa na akawa siku iwe vile ilivyo, na hii ni furaha kubwa. Mambo ya Mungu inahitaji ujasiri, inahitaji mwendo mzuri, inahitaji kushirikishana pamoja, inahitaji kuleta watu pamoja. Mtoto wangu, Mungu akubariki na ulete kondoo zote pamoja, uzilinde vizuri na uongoze hii kanisa vizuri, na Mungu atakubariki. Na kwa hayo machache, Bwana Yesu asifiwe.
Ukuta wa nje, huko nje.
Yes. Kwa majina naitwa Fenzwa Kweyu Mkenya. Fenzwa Kweyu Mkenya. Hapa ni Ingo, lakini tuko mahali naitwa Bulembo. Mnajua Bulembo? Hapo ndio Ingo, lakini mimi kwa majina naitwa Fenzwa Kweyu Mkenya. Bara wengine wananijua, lakini wengine sio moja moja wananijua, lakini kwa vile tulizaliwa na huyu ndugu yangu kwa tumbo ya mama, mimi ndio first born kwa tumbo ya mama, na huyu ndio last born. So napikia Mungu asante pamoja na ndugu yangu Mungu kumletea nini kama hii, atuunganisha pamoja na jirani na washiriki. Vile mlisikia vile hii Mungu alimfungulia akaanza hii, vile mlisikia mfurutani ilikuwa haikuwa rahisi kufaulu, haikuwa rahisi kweli, lakini Mungu aliweza kusema vile alitaja hii ikuwe hapa na ikawa hiyo mfurutani ika. So kwa ufupi nampikia asante pamoja na Mungu wake, aendelee kulinda wana wa Mungu, na ataendelea kubarikiwa na zaidi kushinda hapo.
Majina yangu ni Mchungaji David Ochono, mjukuu wa Josephat. Bwana asifiwe sana. Kwanza mimi naweza sema mimi nilitangulia kuwa mchungaji wa kwetu Nairobi Josephat. Ni maneno hapa na pale, akaanza kwenda zake. Wacha nimshukuru vile vile niko hivi Josephat ni kukaa, lakini ni rafiki yangu kwa hii jengo tumeshirikiana na yeye kwa maneno mengine ambao mimi na yeye tunajua. Bwana asifiwe sana. Ilifanya akaniambia, akaniletea barua Tarehe 12 na kualika, lazima ukuje kwangu. Mimi nilikuja nikaambia Deacon, utaongoza ibada, mimi sitakuwa. Bwana asifiwe sana. Mimi ni mchungaji wa New Apostolic, niko na kanisa hapa Kamashia kwangu, lakini mimi nafanya imanga kwa sababu nabii hana heshima kwao. Sema amen. Lakini wacha nishukuru waumini wa hii kanisa, bishop wetu na mapastors wote kwa kazi ambayo mmefanya kwa kuwa pamoja. Bwana asifiwe sana.
Ni Bwana Ochomo Nelson, huyu ni babu mjombaye baba anayenizaa. Kukaa mimi nasema ni asante kwa uongozi ambao ulichukua, na tunaona mafanikio ikaja kwa huu mji. Asante ya pili, kukaa tumefanya naye kazi kwa New Apostolic, mimi nikiwa treasurer wake, sio kukaa alituacha huko, bado tunang'ang'ana na tunasema Mungu azidi kutupea nguvu. Hili kanisa nashukuru sana kwa kazi ambayo tunaona ikifanya, kwa maana tuna watu wengi tunaokutana nao wakituuliza Pastor Mayabiko ni wapi, tunawaambia mkiwa mnataka kupata uzima wa milele, mkienda hapa mtaingia kwa boma. Hiyo ni shukrani. Shukrani ya pili, sisi kama makanisa, Mungu wetu ni mmoja, hakuna Mungu wa ubaguzi. Ili tukiwa na jambo tuwe watu wa kushirikiana pamoja, tunapitisha huo mpango. Ni ukweli, sitawachosha na mengi. Hili boma linafanya mimi kama mjukuu wao ninang'ara jinsi nilivyo namna hii.
Ambaye pasta aliwaalika. Yes, kuja kwa mbele, kuja. Henry. Kuja tu. Wageni waalikwa.
Sema tu asante. Pia mimi nimealikwa. Bwana asifiwe. Kuona jinsi ilivyo. Amen. Sitaki kunena mambo mengi. Mambo mengi nitanena siku nyingine. Bali ya leo, siku ya leo ni siku tu ya kufurahia jinsi ilivyo na kutia wenzetu moyo. Hii ndio chanzo ya maisha. Bwana asifiwe. Unaweza fikiria umefika mwisho ndio unaanza. Karibu sana wachungaji. Sitaki kwenda kwa mambo mengi. Pia mimi ni mchungaji, naitwa Henry Msundi wa Maina, na wakaribisha nyinyi wote, karibuni sana.
Kwanza kabla sijaenda sana, nilipokuja hapa kama kanisa hili linajengwa, kipata mhubiri akiendelea, there is a young boy ambaye I trained as an electrician, alikuwa akifanya hapa, na wakati nimerudi sasa mara ya pili juzi tu last month, wakiniambia siku hii itakuwa hivi, mimi ninaona mkono wa Bwana. Mchungaji wa Bwana is a wonderful servant of God. I'm telling you, I just want to inform our bishop that he's having a very wonderful servant of God. Our person God is using mightily. Yaani akifunza neno wengine mna habari. Unashangaa huyu ndio Yesu mwenyewe ama huyu? Yeah. I think now Jesus Christ is using him. You know, Jesus was a very great teacher.
Yes.
The servant of God is a great teacher I've never met.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pole sana. I'm Benjamin Wangara. I serve the Salvation Army. I'm a drum major. I'm working with our counts band Kakamega. Sometimes some of you mnaniona nikiwa na rungu nikitupa chini nikienda na mkuu polepole, lakini nampenda Yesu, nimeokoka. Na jambo ambalo nimepata ndani ya mchungaji imenifanya nikuje. Takana niende Kitale, nikasema nitakuja, na nilitaka nikuje mapema sana. Nikaambiwa usikuje mapema sana, kuja karibu saa 3:30. Na nimefika saa 3:30. Hapa young boy here ambaye anaitwa hallelujah! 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 He is going to be a mighty man ambaye atafanya neno lifike mbali before he leaves this world. Hapa hapatakuwa hivi. Watu hawa watakuwa wengi because something wonderful is in this man. I don't want to talk more because naona baraka za Bwana mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa majina ni Mary Magdalene Wangara, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Najua mzee ananimalizianga maneno na mbarikiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Thank you so much. Thank you so much. I salute you, sir. Thank you so much.
Amen. Kwa hiyo amen.
Enende furaha.
Yes.
Enende furaha.
Piga mkono furaha.
Enende furaha. Bwana asifiwe.
Amen.
Eshituyu shibulanga shina? Eshituyu.
Shashie.
Amwokoke.
Eh.
Eshituyu shibulanga shina? Bwana asifiwe. Enende obuyanzi. Obuyanzi bwenda bako. Mwenditukha nengonile. Papa. Alitukha nabona papa mali. Ko! Obarikiwe mwana wanje. Obarikiwe.
Msesie, msesie, msesie.
Obarikiwe.
Yes.
Obarikiwe mama barikiwe.
Ah. Hivyo hivyo.
Barikiwe. Bwana asifiwe.
Yeah. Amen.
Kama mwana wanje obuyanzi nisye mwana.
Oh.
Mimi baba ya. Shikukhya niyalekha omukhana. Bwana asifiwe.
Amen.
Hembara omwana wanje nalanjereta kene inyole maloro. Bwana asifiwe.
Amen.
Bishop wambolelekho.
Ah.
Wambolelekho.
Maloro kaulele, maloro.
Bwana asifiwe.
Malaika.
Ndakhabola nimbona mko Nyasaye ni mula. Nenenyole pakhula nje mwana wanje emubalike. Bwana asifiwe. Injenda nendo bwakwitwa nimanyisele mndebla nindakasya nindapanga nindakera. Bwana asifiwe.
Amen.
Amera nomunyola mulanje falsi aumesiendekha sawa. Awo niwendekha emikirirawe.
Na pia si mgeni sana hapa. Mimi huwa na mke wangu yuko hapa ambaye ni Madam Nora, muumini wa hii kanisa.
Simama, simama Madam Nora. Shangilia.
Mimi yeye huwa anashiriki hapa, hii ni kanisa lake, kanisa langu ni ACK, na zote tunaomba Mungu. Unaona? Na yeye kushiriki hapa na mimi kushiriki ACK hatujakosana. Nilimpa uhuru wa kushiriki, lakini mara kwa mara mimi huwa nakuja kushirikiana nao ili tuendeleze kanisa la Mungu. Nasema kwamba unajua hili kanisa limenisaidia sana. Na tena huyu mke ni kama ni Mungu aliyenipa. Kama si yeye labda singekuwa mtu. Kwa hiyo nasema siwezi muambia kwamba asishiriki hapa kwa sababu yale ambayo yanatoka hapa mimi nayaona. Kwa hivyo mimi nasema asante, na tumeshirikiana na pastor vizuri kwa mambo mengi.
Amen.
Asante.
Mama nashika karibu.
Ekhupila Nyasaye orio muno okhusia inyanga ino khulimana shikundi sha bana baye bosi nomulindi khandi yakhulonga nakhurera khandi akhukholera kamakana khandi akhuchendela mumasirisi. Esie mukhupila orio muno ngola yanjendela mumasirisi mana ndibula omwana Pastor Mayabi ne nalanga Mayabi namura imbeli mbu khandi yaongose yamberesie yamanyise injira itsia mwikulu.
Walikuwa mtandaoni.
Esie khupa orio muno atsililile okhwemia Mayabi okhusia inyanga yomwisho abukule makondi keke yebule naye kamurekho. Namakondi khulekalia khwikalia omanyile khwemanga imbeli nikhusunga naundi khwikalianga ta. Alali khube nende likhuwa lyomwami mumwoyo kwefwe likhuongose mana khulilonda omwana wefwe imbeli.
Amena koko. Amena koko.
Yanje Sisilia
Mama mukambi, Mama sima yo achoni.
nesie mama wuwe.
Mama uwe bihare.
Mwami Yesu etsomwe. Esie lira bamulanga Florence Asinji Masili. Esie uno nomwana wanje nesie khwamenya naye ano, yakhurera obulafu bwokhulola likhuwa lya Nyasaye ngali lina, ngalitsililanga akhusinja mumatinyu mumatoro, nikhumulondachila kana kana nikhulola mbu Nyasaye ulia ye niye itochi yefwe. Awambulisie Nyasaye akasie.
Amen. Wewe matawe na washo.
Mwami Yesu etsomwe, etsomwe khandi.
Amen. Amen.
Esie ndakhema ano ngalusinja Omwami Yesu oluyali nga yalinde liwiki lyabele okhula inyanga ya lero. Uno ni mulamu yanje omutiti, ndetsa okhutekha nakhashili khari, nemukhusia nemukhusia khula mpaka nga yorere ari. Emukhupiranga orio muno mulamwa kabisa kabisa. Shindu shokholere shino, okhole likhuwa lyo yitsoni kabisa. Kata abandu bakhubolakho, balakhubolakho sa nikabura katsia, nikabura katsiayo katsia nikachuma nikachuma. Esie mukhupiranga orio muno, orio muno, orio muno. Nesie namba 3 munzu ya Nashikawa mbiri kwa omwami.
Yes.
Mbiri kwa omwami uno niwachira nefwana endi.
Umwami.
Abula kama yanga ati ata shembe fwananga endi tawe. Bano n'abana banje bakhotsa nyine.
Urio muno.
Uno nomwana wanje ulachinga miesi 9. Uno nomwana wanje, uno nomwitsukhulu wanje.
Bola mera.
Amera Ruth Njeri omusele.
Yes. Washo. Muwe makofi.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Benja Mtindi, natoka sehemu za Msango. Nasema kwamba ashukuriwe Mungu kwa sababu kazi kama hii inagharimu kwa watu. Pasipo na imani na maombi hapa hapana neno.
Nenyemanga ano endi mushikamo naye mundu uno
Omundu oyo. Mundu oyo.
senje wanje nguno nuchira nefwananga nendindi.
Senje mwene lijina.
Mama yafwa neshikhala nindi mutoro, lakini akanichukua akanilea mpaka saa hii, ni bado anazidi
Anakulea.
ananilea. Amera ni Patrick Museve Ng'ono, ndi mushika khurula musango bolilisiakho Nyasaye ikasi.
Khupile makofi abora mwitu bulayi sana. Uno akashatalina.
Abakambi bandu bomwami, emushesa mulembe bosi, mulembe khandi. Esie nende obusangafu obunji obunji bwamakana. Nende obusangafu khubera mbu Nyasaye womwikulu walonga eshialo nende liloba nende buli shindu nisho Mwami Nyasaye. Ekhupila Nyasaye uri wamberesia omwana wanje, omwana oyu nga ndamwibula Josephat, nomwana wanje womwisho shindarakho wundi tawe. Omwana oyu niwekala indanje kabisa. Nyasaye amweresia olufunguo nikabunatsia nambola mbu lolo lola funga.
Khupila mujana makofi mabala amana. Unafunga maana.
Yatukha nafunyile indanje ngo uno yombashe ichachi kata ichachi ine sechili khulolakho mushialo muno nga nenjenda. Ndalutsi mwana wanje kata nembara mbu emulere, nembara lalo omukhongo alasonya lamapumba.
Shingala ndebula abana ata abandu bafwa naye baba aliwo, ndakora obufumu, ndakora yabula, ndaleshera Nyasaye mupango mbu Nyasaye ndiyamba abana abebe nende abanje omwene yamanya. Abayabukula nabayandeshera mbaba nondo Josephat mwana wanje, emirwe chino chosi chili khwiwe. Ekhubole mbu nendwala wendano, omwana wanje numanyanga mama alwala. Mubwatoto bwa Nyasaye mubola tsa likhuwa lyomulembe lya maana. Ndalwalile ndenya khufwa, yali inyanga yokhurula, nomundu yetsa sa niyandira, niyananga, niyambola mbu okonanga, nembola okonanga, bukha, bukha eminwa. Nindabukha nenzikhala shindamala ndalinga ndalola omundu wango tawe. Ndabola ko nabafwa nabalamu. Lolakho Nyasaye ngala yarumula omwana wanje nusirikhanga, omwana wanje ichai yenywa nomwana, buli shindu nomwana. Mana nendola sa obulafu nga buno buri, kata ngorwa.
Orio muno la toka kandi. Ndakholanga kandi. Ndakholanga kandi. Aya, wala khuli khuwela. Nashikawa yoye tukhale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, haleluya.
Amen.
Kwa majina mtaniita Mama Sabina Anyango Msungu. Nijua ya kuwa nimesimama. Kama mume wangu angeua mama, basi angepatikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni shemeji ya pasta. Pasta anafuata mume wangu. Nashukuru sana kwa ajili ya siku ya leo, jinsi Mungu amependezwa nayo ikawa jinsi hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hakika Mungu huwa anainua kilichodharauliwa. Bwana asifiwe. Na ni hayo tu, mbarikiwe.
Amen. Pigia kwa.
Eshiwonibwe. Mwami Yesu yetso. Haleluya. Niwikasa mu Yesu, Nyasaye akhwitsula. Bwana asifiwe. Shomba khurano ta kosi mukoko. Mwami Yesu yetso. Ndakhalekha tsa abandu ingo eyi nababire enzia. Mwami Yesu yetso. Nembara Nyasaye yambinia nende inzu yanje nomusatsa wanje. Mwami Yesu yetso. Siesi ndamanya musatsa wanje anyala khutsia khwema imberi mubandu yakamba injili ta. Bwana asifiwe.
Amen.
Uli omukho wanje mulamu yanje yekasa nelitala lyefu akhusikamiranga buli nyanga nakhusayira. Mwami Yesu yetso.
Amen.
Musatsa wanje yawonibwa esaino nomukambi.
Orio muno mera koko walipo.
Jacqueline Mbai.
Chake ni mbai.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mera ni Catherine Nalwa. Njamisibwa okhushira. Kata ndikombere nyimbe mbekhawo newunyanga. Yani nemburirekho sa, yani ko ndikomba kata khupurukha.
Yes. Amen.
Yani ndikombere nyimbe mbekho sawo newunyanga.
Yao.
Oyo ni mulamu yanje.
Yao.
Likhuwa likhula ta, khurio muno khulwa khukaribisha.
Yes, mama ni buikwaya, nimule nashi no mula mula.
Omwami etsongwe, etsongwe khandi.
Amen. Amen.
Amera ni Fancy Nafula Okola. Erura upande wokhwisero. Uno ni mufyala wanje wa senje. Ndi epande papa wanje sendi mwene oyu. Esie njamusibwe, khwabere namasika, lakini ndaluzi mpaka endekhe amasika ako nditse ino khulwokhuba shetani yali yakhupa nini, obulamu bwali asi khumika 10 nirakanga amasayi. Lakini okhubirira khumasayo ke ikanisa ino, ndetsa ano ndakhaywa ndakona asi. Mulamwa uno Mayabi yamala yasayira, ndetsanga muno nibasayira, kho tsinjira okhwikukha, ninyola obulamu bwendi nabwo muno, buno ni ikanisa ino. Kho ikanisa ino masayo ndakayanga kabisa. Ndusi ndekekho tsa chiosi, lakini nditse eshuhudiyekho tsa omwene. Kho lendolanga itsirira okhutsa imberi, enjamisibwe kabisa. Shinza khumuchonya nende amani ta, niyakokonye Nyasaye abariki.
Wakati uno wa neno ambalo kwalo ndipo Yesu kasema kwamba hatutaishi kwa chakula bali kwa ajili ya hilo neno. Na ninapoangazia mahali hapa, ninapoteremsha mahali hapa, nina imani wewe utakayeteremsha, na katika mtumishi wako ambaye umemsimamisha leo, nami namkabidhi mikononi mwako, ukasimame naye, ukamuimarishe, ukampe yaliyo yako, ukampe nguvu, ukampe mwongozo, ukampe nuru. Bwana, anapoenda hili neno Baba, likashibishe watoto wako ambao wameingia hapa, ni kwa ajili ya kulipokea, na wanapolipokea, wacha likawabadilishe, wacha likawainue, wacha likawajenge, wacha likawaponye, na jina lako litazidi kuinuliwa. Kwa jina la Yesu tunakuamini.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tadaba ya Bwana. Mimi sijui niseme nini. Sijui niongee tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu niko na furaha kuwa hapa siku ya leo. Ni siku ambayo Mwenyezi Mungu ametenga sisi tukutane hapa, ni kwa ajili ya kusherehekea kuweka wakfu hekalu hili. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengi watu wamenena, watu wameongea, wamefurahia, lakini mimi nimesimama tu hapa ni kwa ajili ya roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nataka nikulishe lile ambalo ni la Roho Mtakatifu, lile ambalo ni neno la Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu ambaye ni Obasia, ambaye ni bishop, asante sana kwa kazi ambayo unafanya. Mungu azidi kukutumikia, azidi kukuinua, kwa sababu umetoa watu mbali na bado uko na wao na bado unawasimamisha. Bwana Yesu asifiwe. Obasia, Mungu akuinue kwa kazi ambayo unafanya. Mimi nikisimama hapa hivi bila huyu mtumishi wa Mungu singekuwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia kwa mkono wake tuko mahali hapa kwa sababu ya injili ambayo ametufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu ni mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki wote ambao wameshughulikia hii kazi. Mbarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka neno la Mungu liende mbele, na kupitia kwa ushirikiano neno litasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja ni kwa ajili ya kunena na wewe dakika 5 tu, kwa sababu hili neno tumelisikia, tumelisoma, tumehubiriwa kila mara, lakini tuko hapa ni kwa ajili ya kukumbushana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wakati Mungu aliondoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa, aliwapea viongozi, akawaambia kwamba mkiwatii hao viongozi na neno ambalo ninawapa, mimi nitakuwa pamoja nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengine walipoanza safari walitamani kurudi kule ambapo walikuwa wametoka, kwa sababu walipofika katika jangwa wakaona vitisho, wakaona shida, wakaona njaa, wakaona kiu, kiangazi ilikuwa kali, wakaona kwamba heri turudi kule ambapo tulitoka. Lakini kupitia kwa mkono wa Mwenyezi Mungu, wale ambao waliamini katika hiyo safari, Mwenyezi Mungu aliweza kuwafikisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na Mungu akasema ya kwamba yule ambaye atasikiliza neno langu na kulifuata, mimi nami nitakuwa pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko mahali hapa ukisikia neno la Mungu na kulifuata, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Katika njia zako zote Mungu atakuwa pamoja na wewe. Haleluya. Haleluya. Ningependa tusome kutoka kitabu cha Isaya 66 mstari wa kwanza na wa pili. Alafu kitabu cha mwisho kitakuwa Zaburi 34 mstari wa 18 peke yake. Kama kuna mmoja ambaye anaweza kuwa amepata, tusomee tafadhali.
66:1-2. Bwana asema hivi:
Bwana Yesu anasema hivi.
mbingu ni kiti changu Cha enzi,
Mbingu ni kiti changu cha enzi,
na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu.
na hapa dunia ni mahali pa mimi Mungu kuweka miguu yangu.
Mtanijengea nyumba ya namna gani?
Mtanijengea nyumba ya aina gani?
Na mahali pangu pa kupumzika ni mahali gani?
Na mahali pangu Mungu wenu pa kupumzika patakuwa mahali gani?
Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi.
Kwa sababu mkono wa Mungu umefanya mambo haya yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba mbingu ni mahali pake pa kuketi na hapa dunia ni mahali pa kupumzikia miguu yake. Akaniuliza ya kwamba je, nyinyi wanadamu mtanijengea nyumba aina gani? Kwa sababu mkono wangu umefanya vitu hivi vyote. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ambayo tunaona hii kazi ambayo imefanyika mahali hapa ni mkono wa Mungu ambao umefanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umbali ambao tumetoka, kazi ambayo tumefanya, safari ambayo tumetembea ni mkono wa Mungu ambao umefanya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anauliza utamjengea nyumba aina gani? Kwa sababu hata ukimjengea nyumba iwe kubwa kiasi gani na yeye asikae ndani ya moyo wako, wewe ni kitu bure. Bwana Yesu asifiwe. Hata tujenge hekalu kubwa kama hili, hata tukae mahali pazuri kama hapa, na huyu Mungu akae mbali na wewe, unafanya kazi ya bure. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka nini kwako? Kuna jambo moja ambalo huyu Mungu anataka kwako. Msomaji, tumalizie.
Vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana.
Vitu hivi vyote vimepata kutokea kutokana na mkono wa Mwenyezi Mungu.
Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia,
Mungu anasema hivi, huyu mtu, huyu mwanadamu, huyu mshiriki wa kanisa la Faith Pentecostal, huyu mmoja ambaye amekuja hapa, huyu mgeni ambaye amealikwa mahali hapa, Mungu anasema ya kwamba wewe ndiye atakayeangalia. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyezi Mungu anasema anataka angalia wewe. Malizia.
mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyobondeka, atetemekaye asikiapo neno langu.
Mtu aliye mnyonge, mwenye roho ya kupondeka, yule ambaye anatetemeka asikiapo neno la Mungu, huyo ndiyo mtu ambaye Mungu atamwangalia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuseme ya kwamba hekalu la Mungu, hekalu la Mungu, lakini Mungu anataka roho yako. Wewe roho yako imekaa na maneno ya aina gani? Wewe roho yako imebeba dhambi kiasi gani? Wewe wokovu ambao uko ndani yake, wewe ni umesimama kiwapi? Mwenyezi Mungu akikuja atakukuta ukiwa wapi? Unajaa masengenyo, pengine wewe ni mtu wa fitina, pengine wewe ni mtu wa kujipenda, pengine wewe ni mtu ambaye hautetemeki usikiapo neno la Mungu. Neno la Mungu linakwambia fitina ni dhambi, lakini wewe huwezi kusikia. Mungu anasema anaangalia roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Badilisha njia zako wewe mchawi, badilisha njia zako wewe mganga, badilisha mawazo yako wewe mwenye fitina. Mungu anasema anaangalia roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, kama unasikia neno la Mungu wakati linagusa, wakati linaongelea juu yako na maisha yako na dhambi yako, wewe unatetemeka ama unalichukua aje? Kama unatetemeka na kumtafuta Mwenyezi Mungu na kumwomba msamaha, hakika yeye atakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mkuu kwa sababu anataka wewe na mimi tuingie ufalme wa mbinguni. Haya mambo mengine ambayo tunafanya yasiyompendeza Mungu tuachane naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha mwisho tafadhali.
Mstari wa 18 nasema, Bwana yu karibu nao
Bwana yu karibu nao wale ambao wamevunjika moyo, waliopondeka roho zao, kuwaokoa.
waliovunjika moyo, waliobondeka roho, kuwaokoa.
Bwana Yesu asifiwe. Hili ni neno la tumaini kwa maisha yako. Mungu anasema ya kwamba yu karibu na wewe ambao umepondeka moyo ili kuweza kukuokoa. Wakati Mwenyezi Mungu ameamua kusimama na wewe, hata mchawi hawezi kupata nafasi tena, hata mganga hawezi kupata nafasi tena. Kama utakuwa na moyo wa kupondeka, kama utakuwa na moyo wa kunyenyekea, kama utakubali kusimama na kukataa dhambi, Mungu anasema atakuwa pamoja na wewe kukuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wewe kama utakubali kuacha dhambi, Mungu anasema ya kwamba atakuja kukuokoa. Hata kama amesema ya kwamba mwaka huu hautaisha, lakini Mungu kama ako na wewe, huu mwaka utaisha kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Wanasema ya kwamba huyu sitaki afanikiwe. Hata nimesikia mambo mengi. Hata wakati nilikuja mara nyingine nilisikia wengine wanasema, oh, huyu mchungaji, oh, hii kanisa, oh, sijui nini nini nini. Lakini nataka nikuambie mchungaji, zidi kusimama na Mungu, na yeye yuko pamoja na wewe, pamoja na watu wao wote kuwaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Mungu litazidi kusimama. Wacha tutafute uso wa Bwana, wacha tutafute mambo ambayo ni kweli, wacha tutafute Mungu katika maisha yake yetu, na yeye atatuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Nataka uangalie, na yeye atakutakasa, na yeye atakusamehe, yeye atanyorosha njia zako, yeye atatengeneza njia zako. Hakuna yule ambaye atasimama kando yako ama asimame kinyume chako kama utakubali kumtafuta Mungu katika jina la Yesu Kristo. Angalia ndani ya roho yako ndugu yangu, tafuta uso wa Bwana. Najua kwamba shetani amekuwinda, najua kwamba mambo mengi yamekukumba. Hata sauti ya Mungu inapokuita hauwezi kuitika kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya shida, kwa sababu ya mateso, kwa sababu ya vita, kwa sababu ya vikwazo ambavyo inakuandama. Hii ni saa yako sasa, mama yangu, ndugu yangu, muongea na Mwenyezi Mungu sakupa neema, kwa sababu kwamba wale ambao ni wanyenyekevu, wale ambao wanatetemeka wasikiapo neno lake, yeye yuko karibu kuweza kukuokoa. Mungu anataka kuokoe katika hali yako yote. Mungu yuko karibu na wewe, anaangalia roho yako, roho ambayo imepondeka, roho itetemekayo, isikiapo sauti ya Mungu. Mungu anataka kuokoe katika hali yako yote. Mungu anataka kuokoe. Rudi kwa msalaba wa Kristo, utafute na yeye ataweza kusimama na wewe. Amesema ataokoa walio karibu na yeye. Yeye yuko pale ni kwa ajili ya roho yako. Yeye amesimama ni kwa ajili ya kuokoa. Mungu amesimama ni kwa ajili ya kutetea wanyonge. Anakuja kuharibu ngome zote za shetani na mipango yote ya waganga katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Mungu amejaa rehema kwa wale ambao wananyenyekea, kwa wale ambao wamepondeka mioyo, kwa wale ambao wanatetemeka wasikia kwa sauti yake. Mungu pamoja na wao. Mungu yuko karibu kuwaokoa. Anapokuja kuangalia roho yako, anapokuta kwamba umesimama, Mwenyezi Mungu anakuokoa. Anapokuta kwamba umeacha dhambi, Mwenyezi Mungu anakuokoa. Anapokuta kwamba umesimama, Mwenyezi Mungu anakupigania katika njia zako zote. Mwenyezi Mungu anakupigania katika hali zako zote. Mwenyezi Mungu anakupigania. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele zako mchana wa leo Baba, tunashukuru jina lako, tunasema ni asante. Mungu, katika utatu umekuwa kibao mbele, mwana Mungu, katika kutengeneza njia za watu wako. Umekuwa karibu na sisi kila mara kututetea na kutupigania, tunasema ni asante. Nakuja mbele zako ni kwa ajili ya mama huyu, baba huyu, mfalme wa ajabu, ambaye mwana wa Mungu ameenda kinyume chako ni kwa ajili ya dhambi. Mwana wa Mungu ambaye ameongoza na vitu ambavyo havifai katika maisha yake, hata ameenda kinyume mwana wa Mungu na kutenda dhambi. Yesu Kristo mtakatifu, naomba kwamba uweze kumsamehe mwana wa Mungu katika mawazo, uweze kuwasamehe Yesu Kristo katika kutenda, uweze kuwasamehe Mwana wa Mungu mtakatifu, nakataa shetani ambaye anakuja kunyang'anya watu wako kazi yako, ambaye anakuja kuharibu neno lako, shetani ambaye anakuja na vikwazo, shetani anakuja kuondoa, shetani ambaye anakuja na ila zake katika jina la Yesu. Baba, wewe ni Mungu mkuu, tunakushukuru tena. Mwana wa Mungu umesema ya kwamba yule ambaye anapondeka tetemeka asikia kwa neno lako, wewe utakuwa pamoja naye na utakuja kumuokoa. Mwana wa Mungu, kila mmoja aliye mahali hapa anahitaji wokovu wako, mtumikie kwa ajili ya Mungu. Ni Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Tupigie Bwana makofi. Yes. Karibu.
Takatifu 10:22. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, Wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kamfunulia. Bwana bariki andiko.
Amen. Haleluya. Nimeshawishika katika moyo wangu kwamba kupitia maombi yenu kwa ajili ya siku ya leo, najua ya kwamba Bwana Mungu amemwezesha na kumwongoza na kutia maombi yenu nguvu kwa ajili ya kufanikisha kazi hii. Utawakuza na kuwabariki. Sema amen. Basi nachukua nafasi hii kutangaza kwamba kanisa la Ekamashia mtakuwa mnajiita namna gani? Kamashia what? Bado kumbe mna shida. Hamjui sababu gani mko hapa?
Kamashia District.
Kamashia. Kwa hivyo mtakuwa mnaitwa Kamashia Faith Pentecostal Hope Church. Sasa mmekuwa assembly, tumemweka juu kiasi, sasa nyinyi ni wilaya. Amen. Sasa kwa unyenyekevu na utiifu kwa Mwenyezi Mungu naliombea kanisa la Ekamashia Faith Pentecostal Hope Church. Tarehe leo ni ngapi? Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu sema amen. Sasa nyinyi rasmi ni wilaya. Amen. Tulianza na kufungua kanisa, kaweka jiwe, kapanda mti. Sasa tunatangaza wazi, rasmi wazi. Sasa hii district nani atalinda? Swali langu nauliza nyinyi, nani atalinda hii district? Kiti ni kimoja na nyinyi hamtatoshea. Nani atalinda? Mungu ndiye anamjua. Amen. Nyinyi wote hamwezi linda district, mtapigana, mtauana. Mpaka awe mtu mmoja yule ambaye pia mtamwamini na mumpende. Kanisa letu tangu nianza maombi mwaka wa 1983 mimi sijawahi wako mtu kwa sababu nataka kiti. Hata nimekataza watu nyumbani wasiniite bishop. Bishop ni wengi, sitaki hiyo jina. Mimi nabaki na mtumishi peke yake, linanitosha. Sababu kazi nafanya nataka Mungu aitambue. Sitaki watu watambue. Watu watatambua bishop, mwishowe wanatafuta kuniua. Hii yangu ya utumishi ukiniua hautapata chochote kwa hii, kwa sababu hii yangu haipigwi kura. Ndio vingine vimepigiwa kura, hii yangu haipigwi kura. Mtumishi haipigwi kura, nabii haipigwi kura. Sasa ni nichukue hiyo jina ambayo haipigwi nini? Kura. Na huyu mtu mwenye analinda hii district namjua ni mtu ambaye amekuwa mnyenyekevu, amekuwa mtimilifu, amekuwa mtu msikivu. Si mtu wa kutafuta kiti na mbio. Tulikuwa wengi sana hapa, nilikuwa na watu wengi sana wakaniacha. Nikamuuliza, are you still with me? Akasema yes. Nikamwambia tungojee sauti ya Mungu. Sasa leo Mungu ameleta sauti, ametujibu. Amen. Na nikitangaza hivi, sitaki na nyinyi mumtie chumvi ifanye tukosane na yeye. Sababu si mtu wa fitina, si mtu wa masengenyo, akiwa na neno anakuja direct kuniuliza. That's why wakati wote mlikuwa mnafanya hapa kazi siko naifatafata. Sababu najua mnajua chenye mnafanya. Amen. Mnajua mahali mnafanya mnaelekea. Si ni wa kutapatapa, watu wa kutapatapa. Na kama mnafika kwangu mnajifanya wazuri, alafu usiku Mnachukua majembe na tochi kwenda kutoa vitu kwa mto, hiyo ni shauri yenu. Makanisa mengine si bado wanatoa vitu kwa mto. Hata kwa mili ya watu. Bezimba. Bezia tochi. Sasa mkikeukia hiyo njia sio yangu, yangu iko tofauti. Na mimi nilirithi kutoka kwa mzee Epainito Shioso. Bado rafiki yangu hapa ni babangu kiroho, amenilea mpaka saa hizi. Kwa hiyo na mimi nataka huyu Mayavi nimlee, aidha nisike ama mimi nisike. Sasa hata mkitaka kumnunulia ndege helikopta, fanyeni hivyo. Mkitaka kumnunulia Toyota Harrier, fanyeni hivyo. Mkitaka kununua shamba kwa sababu shamba lake ameweka kanisa, fanyeni hivyo. Lakini yote iwe sauti kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Na wewe kama wakati wako bado, usijiharakishe. Tulia polepole, ukiomba kuna pahali Mungu anataka ufanye. Amen. Mama alisema ametembea hapa yote Mumias yote upande mpaka Butere, hajawahi ona kanisa kama hili. Mwana amemjengea kanisa la ajabu. Sasa tusingoje kufa ndio tutoe ushuhuda. Ushuhuda utolewe kama ungali hai. Maana tumeshatoa ushuhuda kama hajakufa. Watu wengine ni wakora, ni wajanja sana. Mtu akishakufa ndio wanataka kutoa ushuhuda wa ukora. Fulani alikuwa mzuri, fulani hakuna. Toa ushuhuda kama mtu bado angali. Akikufa ongeza. Haleluya. Sasa Mayavi atakuwa mkali kwa mabaya, sababu amerithi kutoka kwangu. Mimi sitakangi ujinga, nitakukemea na ujinga. Yeye anakaa kwa hiyo njia pia yako hivyo. Amen. Lakini la ajabu nilisikia mkishangilia kwamba mtamnunulia helikopta. Mnafananisha na watoto wale baba anasomesha mpaka wanaenda ng'ambo, anarudi anajenga nyumba, baba ni baada ya kujengea babake kwanza. Hii inaweza kuwa ajabu sana. Baba bado analala kwa nyumba ya nyasi na mtoto amemsomesha mpaka ng'ambo, anamjengea, anajenga nyumba ya baba na ni baba bado kwa nyasi. Huyo mtoto atakuwa na baraka. Hiyo ni shauri yenu, itakuwa ni yenu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nafikiri kwa sababu ya sana kata vitu vingi sana. Kuna mashairi hapa, kuna kwaya hapa, kuna watangazaji hapa wanataka kujitolea kutangaza hii kazi yote. Sasa tunakatakata. Sasa sehemu yote ya kanisa, kufungua kanisa nimefikia hapa. Sasa nataka kwenda kutafuta mtu yule ambaye atasimama kama reverend. Amen. Kwa hivyo wakati nataka kwenda nje kumtafuta, nitaitisha mwanangu ana sijui mtangazaji, sijui ni shairi. Akishamaliza nitaitisha shairi la hapa, najua nitakuwa nimepata yule.
Sasa isikiwa cheti cha ufalme. Umoja ni nguvu, udhaifu ni utengano. Habari kamili ikiwa tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 2023. Mgaagano upo hadi wali mkavu, na ndiyo maana siku ya leo tuko hapa katika eneo la Mumias Kamashia chini ya uongozi wa Bishop Reverend James Lukunga Shibeka kutoka Msori kumwapisha aliyekuwa pasta maeneo haya Reverend Joseph Mayabi, kwa maana hata maandiko yanasema nitakabidhiwa vitu vyote na Baba, kwa maana hakuna mtu amjuaye mwana ila Baba. Hiyo ni katika kitabu cha Mathayo 11:27. Hekalu kwako Reverend Mayabi, na hii ni kazi ambayo umechaguliwa ufanye, na ukiweka mchezo tu shetani naye halali. Umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu. Maandiko yanasema Yesu alieneza Injili katika maeneo mbalimbali na aliwachagua wanafunzi 12 ili wamsaidie kazi. Swali ni hili, wanajeshi mliobaki, mnaona kazi ambayo mwenzenu amefanya, nanyi jitokezeni mwende mkafanye vivyo hivyo jinsi Reverend Mayabi amefanya. Na wachia na hili kwa wanajeshi waliobaki, msilale usingizi, jitokezeni. Hii ni kazi mliopewa, mliochaguliwa, mkulazimishwa, ili mlijitolea wenyewe kuitenda. Hakuna binadamu aliyekulazimisha kuifanya. Nitawacha na hii methali kwa wanajeshi walio katika hii kikosi Mtangazaji wenu kutoka Msoni District, Dorcas Lukunga.
Nafasi hapo. Nafasi kwa mlango. Nafasi kwa mlango. Yes. Haya, haya, kazeni, kazeni, kujeni. Wapitie wapite, wapitie wapite haraka.
In front of you, we are Kamasha Sunday School, ready to present songs, poems, and memory verse. Welcome.
Sisi ni watoto we Kamasha,
Tuna raha kwa nini? Kwani leo tumemwona kasisi wetu.
sisi ni watoto we Kamasha.
Tuna raha kwa nini? Kwani leo tumemwona kasisi wetu.
Kwa mara nyingi tunauliza pasita wetu,
Kwa mara nyingi ya kwamba kasisi ni mfupi au ni mrefu.
kwa mara nyingi tunauliza pasita wetu.
Kwa mara nyingi ya kwamba kasisi ni mfupi au ni mrefu.
Kwa hivi leo tunamuona kasisi wetu,
Tumemuona ya kwamba kumbe yeye ni mfupi na mchangamfu.
kwa hivi leo tunamuona kasisi wetu.
Tumemuona ya kwamba kumbe yeye ni mfupi na mchangamfu.
Furaha,
Oh, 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 na furaha kumuona kasisi wetu.
furaha,
Oh, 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 na furaha kumuona kasisi wetu.
kasisi mpendwa,
Ufungue kanisa kwa amani, upendo na maombi yaendelee. Ufungue kanisa kwa amani, upendo na maombi yaendelee.
Pigeni makofi.
furaha,
Oh, na furaha kumuona kasisi wetu.
furaha,
Oh, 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 na furaha kumuona kasisi wetu.
pasita mpendwa,
Ufungue kanisa kwa amani, upendo na maombi yaendelee.
pasita mpendwa.
Ufungue kanisa kwa amani, upendo na maombi yaendelee.
E Bwana, tunakushangilia kwa yote E Bwana, umetuongoza kutoka kule tulipokuwa. Tazama kutoka mavumbini, e Bwana, umetuinua. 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 Kwa unyonge unatutia nguvu, e Bwana, umetuinua. Kwa unyonge umetutia nguvu, e Bwana, umetuinua. Kwa unyonge umetutia nguvu, e Bwana, tunakuinua. Kwa unyonge umetutia nguvu, e Bwana, umetuinua. Wapendwa, dumuni kwa maombi na Mungu, naye atatenda. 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 Kanisa leo tafurahia matendo yake Mungu Baba. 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 Kasisi we, kasisi we, kasisi wetu, tunakuombea maisha, maisha mema. Tunakuombea maisha, maisha mema. Maisha mema ya kusema asante sana. Maisha mema ya kusema asante sana. Bishop we, Bishop we, Bishop wetu, Bishop we, Bishop we, Bishop wetu, tunakuombea maisha, maisha mema. Tunakuombea maisha, maisha mema. Maisha mema ya kusema asante sana. Maisha mema ya kusema asante sana. Pasita we, pasita we, pasita wetu, tunakuombea maisha, maisha mema. Tunakuombea maisha, maisha mema. Maisha mema ya kusema asante sana. Maisha mema ya kusema asante sana. Kasisi we, kasisi we, kasisi wetu,
Nitie mkono, Mwokozi Yesu, nitie mkono, hadi nifike mbinguni kwa Baba, hadi nifike mbinguni kwa Baba.
Nimeamua sitarudi nyuma, nimeamua sitarudi nyuma, hata iweje, sitarudi nyuma, hata iweje, sitarudi nyuma.
Katika safari ndefu yenye milima na mabonde mengi, yenye wanyama wakali njiani, wanisusia nisiendelee, wanisusia nisiendelee.
Nimeamua sitarudi nyuma, nimeamua sitarudi nyuma, hata iweje, sitarudi nyuma, hata iweje, sitarudi nyuma.
Niko katika safari ndefu yenye milima na mabonde mengi, yenye wanyama wakali njiani, wanisusia nisiendelee, wanisusia nisiendelee.
Nimeamua sitarudi nyuma, nimeamua tembea nami Baba.